Hali ya usalama imerejea kuwa tulivu kwa sasa ndani ya muji jirani wa Uvira. Hivyo ni baada ya milio ya risasi kusikika kwa wingi zaidi ya masaa 2 katika kata mbalimbali mjini humo na kusababisha shughuli zote kuzorota siku ya kwanza ya wiki tunayo. Mchana wa siku ya Jumatatu ilikuwa mgumu tena mchungu kwa raia wa muji jirani wa Uvira kutokana na uwingi wa milio ya risasi. Wakati hayo yakijiri, kama kawaida yake, imetamani kufahamu kwa undani zaidi chanzo cha hali hiyo ya usalama kuharibika. Duru yetu imeeleza kuwa yote hayo yamejiri pale ambako raia wa kabila la Kinyamulenge kutoka kwenye nchi jirani ya Burundi walikuja kwa wingi kuzika ndugu yao kamanda wa jeshi la taifa FARDC na ambaye alifariki kupitia ajali ya ndege eneo la Kisangani wiki iliyopita. Chako Changu Bon Ane ni raia wa eneo hilo la mji wa Uvira na mwanasheria, anaonesha hapa kwa undani zaidi ya hali ilivyokuwa.
Milio ya risasi Uvira imeanza kulia tangu usiku wa kucha leo, siku ya kwanza, tangu siku ya Mungu jana usiku na saa 3 za usiku masasi imelia mengi Kavimvira, imelia mengi Kasenga, hata Kalundu pia masasi imelia. Lakini tukaamka leo siku ya kwanza, hali imekuwa shwari kabisa. Leo siku ya kwanza tariki 25, watu wote walienda kwenye makazi zao. Mwa hii masaa 4 tu za asubuhi tu, masaa 5, kuna Mnyamurenge mmoja mwenye kufa. Sasa wenzao walikuja wengi katika gari tatu, bisi tatu hizi mabisi kubwa kubwa sana, kubwa kubwa. Alors ndo walikuja wakavuka wakaleta maiti. Gari ya kwanza ilikuwa mo maiti na gari mbili za nyuma zilikuwa zinafuata hiyo gari ya maiti. Ile gari ya kwanza ilikuwa maiti ikavuka mpaka kule Nyamianda. Sa gari mbili zilikuwa zinabakia ndo zilikuwa bloqué kwenye Kasenga, quartier Kasenga. Kasenga ni commune ya Mulongwe. Zilikuwa bloqué na wazalendo wa Kasenga pamoja na wazalendo wa nani wa hapa Mulongwe. Ndipo wazalendo wakapanda kujua hizi gari mbili za zinazoyala Wanyamurenge zinatoka wapi, zinakuja fanya nini katika vile ya Uvira. Watu ambao wameshakimbia, wakati tumezungumza na wazalendo wakawaambia washuke ili kwamba wawasache wakontrole zile gari. Bahati mbaya ndugu zetu wa Kinyamurenge walikuwa ndani ya gari na shoferi wa Kirundi hawakupenda wawasachi. Ndipo pale bazalendo bakaanza piga masase. FARDC nayo ikachomokea ikakiambia bazalendo, hapana, mubaache baende zika mtu wao mwenye amekufa. Alo, ndipo pale masasi ikalia mingi, bazalendo wakasema kama habatarudia Burundi kwenye wanatoka watakufia hapa ama watoke nje wasachi.
Hata hivyo, hali hiyo imeendelea kuzorota zaidi pale ambako raia hao walikataa kuchunguzwa. Pamoja na hayo, shughuli zote zimezorota kwa asilimia 90 kama alivyorejea mara tena Chako Changu Bon Ane kutoka Uvira.
Ndipo wakakatala wote hawatatoka nje juu wa masope, na ndo gisi masasi kalia mengi panda 2 heures ama 2 heures et demie, masasi uko nalia saa 2, na ndo gisi wanageuza magari zao Wanyamurenge na wanarudia Burundi kwenye wametoka, na sasa hivi wameshamaliza vuka Burundi na hali inarudia sio kuwa ya kawaida, hali ya hivyo hivyo tu katika vile nzima ya Uvira. Mtangazaji, tuko mwali ya wasiwasi, tuko mwali ya vita. Kwa leo hatujui nani M23 AFC Twirwaneho ambaye anaiko suteni na Rwanda, hatujui wana memba wake, na kwa leo hatujui nani ambaye iko ngambo ya Wakongomani ama ngambo ya wananchi ama ngambo ya serikali ya Kongo. Hatuaminiani sisi watu. Haina vibaya kwamba mtu kimwambia shimama ni kusachi, shimama ni kuchunguze, shimama tujuane, si vibaya, lakini vibaya ni reaction ya ule mtu kwa ule mwenzake mwenyewe anajikomporte katika hali ambayo haiko nzuri. Kibaya ambacho tumekiona sisi ni kwamba hii tu watu kupiga masasi wazalendo ndio imeshtua watu.
Najua kama leo ni siku ya kwanza, siku ya maendeleo, watu wengi wanalema. Sasa watu wengi makazi zimefunga, watu wengi waende nyumbani, watu wengi wamepoteza, hali imekuwa tete. Sasa tutaishi namna gani? Na kitu ambacho hakieleweki ni kwamba wenzetu Wanyamulenge ambao wako wengi Bujumbura na wamekimbia Uvira, wametoka wakakimbia. Kwa nini kutoka wakati huu mgumu ambao hali si nzuri? Wakikuja mgari mmoja, je, mtu angezikwa?
Mwishowe, kiongozi huyo wa vijana mstaafu mjini Uvira ameongeza kuwa kila mtu ni mshakiwa na ni vema vyombo vya usalama kuendelea kuwa makini.
Leo watu wote wabakie mu alerte maximale, hakuna kuaminiana mpaka siku Kongo itakuwa na amani. Kila kabila ijichunguze, kila familia ijichunguze, tubakie tres vigilant. Kongo ni yetu, haiko ya adui anayejiunga na M23 na AFC na Twirwaneho na Rwanda. Kongo ya Wakongomani na tuipiganie hadi mpaka tutakufa, lakini tuipiganie kwa kuacha maneno ya chuki, maneno ya fitina, maneno mabaya ambayo haichangii. Na mtu akwambia simama tujuane, tuongee, simama mjuane, hapana kufanya kiburi.
Tofauti na hivyo, mmoja kati ya wazalendo anaonesha hapa maeneo ambayo yanaendelea kushikiliwa na vikosi vya wazalendo pamoja na jeshi la taifa FARDC, huku akiwataka raia wa mji wa Uvira kuendelea kuwa watulivu na shughuli zao tofauti.
Nimerudi kwenye maike sasa hivi za jioni. Nisalimu kwanza wazalendo wote, big up. Nisalimu vile vile jeshi letu la FARDC. Nisalimu wapatriote wote ambao wanapatikana ndani ya nchi yetu ya Kongo. Niwaambie ya kwamba maana tuko tunaulizwa, tumeona wa M23 wamejaza mapanike kuma reseaux sociaux, hata zingine wameundaunda kupanikea kwamba Haut Plateau wameshaizingira, Uvira iko deja entourée, kusema sijui wako 40 kilometre na Uvira, wameshakamata vijiji vya Haut Plateau. Tunataka kuambia kwamba ni uongo mtupu. Msiogope wala msibabaike mbinu za adui hizo za kutaka kuleta panike mwatu, lakini tuambie ya kwamba Haut Plateau ya Parc Naturel ya Itombwe iko sous contrôle ya wazalendo na FARDC. Haut Plateau yote ya territoire ya Uvira, chefferie ya Bafuliru, chefferie ya Bavira, yote iko sous contrôle ya jeshi letu la FARDC pamoja na wazalendo. Niwaambie ya kwamba depuis semaine passée adui alipotokea Luhwinja akakuja akaingia Muhuzi, vijana wakamchapa pale, ni pale walimkata kipande kimoja wakakirudisha tena Luhwinja, kingine kipande kikavuka, na ndo walienda wanafatilia kukifatilia kabisa, kwenda wanakifatilia, na mpaka hivi kiko sehemu inaitwa Matundu, ni Mumwenga mfore ya Itombwe kule ndo kwenye kiko. Leo kilitaka kutoa mapua kikuja sehemu inaitwa Kamanyola. Hapana, hii Kamanyola ya huku Muwalungu hapa karibu na mpaka ya Rwanda na Burundi na Kongo, hapana. Kuna nyingine Kamanyola ambayo iko kule sehemu za Rubumba, inataka kutoa kichwa. Vijana waliwachapa vizuri vizuri, tena wakaingiza tena mfore, na hivyo wako mwa ile fore, hawatapata chakula, hawatapata dawa, maana wana majeraha mengi sana. Ni hivyo ndo gisi hali ilivyo. Ile kusema ya kwamba wameshafika Rubumba, hiyo ni uongo mtupu. Sijui wamefika Mshojo ni uongo mtupu. Maheta ni uongo mtupu. Tuambie ya kwamba mshefiria wa Fuliru yote iko sous contrôle ya wazalendo na FARDC, notama Rurambo, Rubuga, Kitoga, Masango na vingine vijiji isipokuwa tu Kageregere na Kahololo ndo kwenye kuko M23 Twirwaneho tangu zamani, na hivi ndo pale kwenye wapo hawajatingizika, maana pale wanazungurukwa na ngome kubwa ya wanajeshi wa FARDC pamoja na wazalendo.
Wakiwachunga vizuri sana, na wengine wanajeshi wa FARDC pamoja na wazalendo wanaendelea kufuatilia huyu adui ambaye amesha paranga na akili, ndo wangali wanamfuatilia vizuri sana, na kazi iko nafanyika kama kawaida. Niwaambie ya kwamba msheferia wa Vira iko sous contrôle ya FARDC na wazalendo yote mzima, kuanzia Bijombo tukuje Masango de tukuje na vingine vijiji mbalimbali, isipokuwa tu Muramvya ndo kwenye kuko adui M23 Twirwaneho Coalisé na Red Tabara ndo kwenye yupo. Niwaambie kama vile mu sektere ya Itombwe yote iko sous contrôle na wazalendo. Rubumba, niseme Maheta, niseme Mshojo na zingine sehemu. Lakini adui alikuwa ametoka Muramvya akakuja moja kwa moja akaacha kupitia njia ya Bijombo akavuka kaenda tena Mumwenga, na yeye ndiye alienda mpaka na mara mara kwenda kuua watu, na akashuka mpaka matu nani Maenda kwenda kuua watu. Lakini vijana wazalendo pamoja na jeshi letu la FARDC, wakiwemo marafiki zetu ambayo ni wapendwa ambao tuko pamoja kwenye hii dossier, wakafanya kazi na walimchapa pale hapa magharibi, adui wakamtoa na mala mala na kumrudisha nyuma tena kuja Muramvya. Awaza kazi iko nafanyika. Tuwaambie ya kwamba Haut Plateau yote sur 100% inadhibitiwa 99% na FARDC na wazalendo pamoja na waalie wetu ambao walisikia uchungu wa nchi yetu kuja kutusaidia. Ni kuambia ya kwamba muwe chonjo, kazi iko nafanyika. Tuna vijana wazuri wapambanaji sana wa Haut Plateau ambao hawawezi sede hata siku moja. Miaka nenda miaka hii kama 8 au 16 wako wanapambana Haut Plateau. Sasa leo ndo wanaweza kusede hivi hivi? Hapana, hapana. Muwe na imani ya kwamba Haut Plateau tuna vijana wazuri sana ambao wapambanaji wa hali ya juu. Adui kama angali anaenda tafutia njia Haut Plateau, hata alete Wanyarwanda wote wa M23 wote hawezi weza, ingali Haut Plateau tu. Hii Haut Plateau yetu, hii Haut Plateau parc naturel ya Itombwe hii ya mababu zetu haiwezekani hata siku moja. Nawaza kazi iko nafanyika na tuna vijana ambao wanafanya ile kazi kwa moyo na wanaifanya wakiwa wako hodari sana. Kuna watu ambao walikuwa wameshikwa mateka na adui hapo na mala mala wameachiliwa huru, na sasa hivi jeshi limeshawasili mahali pale na liko linafanya kazi. Najua kila kitu kitakuwa safi. Tuambie mkae kimya, kazi iko nafanyika, hatuna woga wote. Kama adui angali anatafutia njia huku kwetu, eti iko naenda Kinshasa tafutie njia huku kwetu, hatapata hata siku moja, na mpaka ataendelea kusubiri. Tuambie ya kwamba tuko nyuma ya jeshi letu la taifa, tuko nyuma ya rais wetu Felix Fatshi Béton, hatuwezi weza kwenda pembeni. Na vile vile tunasapoti gouvernement provincial yetu ya Sud Kivu kuiambia ya kwamba tuwe sisi wote bega kwa bega ili tukabiliane na adui. Maana tuna haja ya dawa, tuna haja ya nini, tuna haja ya nini. Tukiwa kwa pamoja kila kitu tutakifikisha mwisho. Kwa hiyo muwe tulivu kabisa, Haut Plateau yetu tungali tunaimiliki na hakuna adui. Ile mambo M23 iko na publier isha Uvira isha kuwa entourée ni uongo mtupu. Uvira itakuwa entourée namna gani? Bado haujakamata Haut Plateau hata kijiji kimoja, eti Uvira isha kuwa entourée. Waende watulie, propaganda zao zinafika mwisho. Sisi hapa hapatoki mtu. Kama ni kuchapa tunachapa adui, kama ni kumzingira tunamzingira kama ilivyo. Na hivi iko ndani ya forêt, kiko kinaeleweka, usiku na mchana tuko tunamchapa. Na waza hakutashalia hata mtu mmoja. Alikuwa na Luvumbu Kordo wa Wazalendo. Bye.
Mtazamaji, na kupitia hapo ndiko ambako tumetia nukta kabisa wa habari zetu kwa siku ya leo. Tunakusihi mara tena usikosi kusambazia wengine. Tukutanane baadaye panapo majaliwa.